Habari zenu ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Mwalimu Khalfani na hii ni programu mpya ambayo nimeianzisha. Lengo na madhumuni ya kuanzisha programu hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi mbalimbali hasa katika nchi hii ya Tanzania na nchi za jirani ambao wapo katika hali ya likizo sasa hivi. Ni likizo ya dharura ambayo imetokea kutokana na maradhi ya mlipuko yaliyotokea katika jamii zetu na katika nchi zetu mbalimbali. Watu wengi wamekuwa, nchi nyingi zimekuwa zikipata maradhi haya ya mlipuko na watu wengi wamekuwa wakiambukizwa. Hivyo serikali za nchi mbalimbali zimeamua kufunga taasisi za elimu, learning institution, to close all learning institutions, especially universities, colleges and schools, in order to avoid the people to get affected from this dangerous diseases which is known as corona or COVID-19. Hivyo lengo na madhumuni ya kuanzisha programu hii ni kuweza kuwasaidia wanafunzi waliokuwa katika primary schools na wale ambao wapo katika secondary level, itakuwa ni kama part ya kwa programu hii kwao itakuwa ni revision, lakini pia vile vile kwa siku za baadaye huko nina plani kama patapokuwa na kama Allah atakapojalia au Mwenyezi Mungu atakapotujalia, basi tutaweza kuendesha programu nyingine za sekondari, lakini kwa sasa nimekusudia zaidi kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, hasa English medium na Swahili medium, kwa sababu programu yangu hii nitaiendesha kwa kutumia lugha mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, and I will use Swahili in order for the people to understand this, to understand very well. For those who do not know English, they will understand in Kiswahili, and for those who know English, they will just understand the lesson very well. Kwa hiyo nitakuwa nachanganya lugha zote mbili simultaneously, kwa sababu nadhani itaeleweka na nitafahamika kwa njia hiyo. Kwa hiyo bila kupoteza muda na lengo la hii program ni kuweza kuwasaidia wanafunzi hasa ambao wako majumbani sasa hivi, wengi wao hawana hata sehemu, hawana tuition, hawana walimu wa kuwafuata majumbani kwao. Basi hii program itakuwa ni mwarobaini kwao au itakuwa ni solution kwa ajili ya tatizo hilo. Kwa hiyo wataweza kufanya revision kwa masomo mbalimbali ambayo nitakayokuwa ninafundisha hapa kupitia online learning program ambayo hii ninaenda kuifanya. Kwa kwanza leo ninaenda kuanza na somo la mathematics. Katika somo hili la mathematics, hasa kwa wanafunzi wa shule ya msingi, mathematics wao wanasoma basic mathematics. Leo nitaangalia topic inayoitwa, nitafundisha topic inayoitwa algebra. Algebra nadhani ni topic maarufu, wanafunzi wengi wanaijua hii topic algebra, na hapa nitaifundisha kwa wale wasiojua, basi itakuwa ni vizuri kwao kuweza kusikiliza kwa makini, na kwa wale ambao wanajua itakuwa ni kama marudio. It's just a part for those who know this topic, it will be revision for them, and for those who does not know this topic or who do not know this topic, it will be as starting their topic at the beginning, and they will understand it very well. So now let us define what is algebra. Kwamba algebra hii is a branch of mathematics, is a branch of mathematics, is a branch of mathematics, is a branch of mathematics which deals with finding the values of Unknown, unknowns, values of unknowns, or in other way we can say variables or letters. Hivyo algebra ni tawi la hesabu ambalo linahusiana na kutafuta herufi, thamani za herufi ambazo hazijulikani, ambazo hizo herufi zinaweza zikawa ni unknown, hazijulikani, au variable, au wakati mwingine zinaitwa variables au letters. Kwa hiyo hii ndo somo la algebra au topic hii ya algebra inakuwa inadili na vitu hivyo zaidi. Is a branch of mathematics which deals with finding the values of unknown variables or letters. Oh, hizi unknown ndio zinajulikana kama variable or letters. So there are two types. For me, I would like to categorize this topic into two types. Types of algebra. Types of algebra. There are two types of algebra. There are two types of algebra. Kuna aina mbili za algebra. Ya kwanza tutasema ni algebraic equation, algebraic equation, algebraic expression, no, sorry, algebraic expression, and the second one is algebraic equation. Algebraic equations. Sasa tumeshajua nini maana ya algebra kama nilivyoambia kwamba algebra ni somo, ni tawi la hesabu ambalo linahusiana na mara nyingi na kutafuta herufi, thamani za herufi ambazo hazijulikani. Na hili somo la algebra au topic hii ya algebra imegawanyika, nimeigawanya mimi katika makundi mawili kutokana na jinsi ninavyoifahamu. There are two types of algebra ambazo unapozungumzia algebra humo unaweza either ukawa unazungumza, you are talking about algebraic expression or algebraic equation.